Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Naam. Nataka yasemaje? Qultum iqtadu billadhaini ba'di, iqtadu billadhaini min ba'di, iqtadu billadhaini min ba'di Aba Bakr wa Umar, wafuateni wale ambao wako baada yangu mimi, ambao ni wawili hao wawili, Abu Bakar na Umar. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Maneno ya Ibn Hajar al-Haytami yako katika kitabu chake kinachoitwa Al-Fatawa Al-Hadithiyya. Kwa chapa yangu ile ya zamani ni ukurasa wa 200. Chapa mpya sikumbuki, lakini maneno yakumbuka katika chapa ya zamani ni ukurasa wa 200 wa chapa ile, katika kitabu Al-Fatawa Al-Hadithiyya. Muulizaji anauliza katika kitabu gani cha al-Imam Ibn Hajar? Kwenye Al-Fatawa Al-Hadithiyya. Wallahu a'lam. Naam. Nyanyua sauti. Mpe mo.
Naam, barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Katika mwanzo mwanzo wa muhadhara, katika kutaja mifano ya sunnatun tarkia, uligusia swala la vichinjwa vya akika, kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna baadhi ya vichinjwa hakuvichinja, bali alichinja vichinjwa maalum, na baadaye ikaelezea ya kwamba kuchinja vichinjwa visivyokuwa vile ambavyo amevichinja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kataja mfano kama pofu na baadhi ya wanyama, kwamba jambo hilo linaingia katika bid'a. Sasa nilikuwa naomba kama kuna ufafanuzi kidogo katika maelezo haya, kwa sababu al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi katika Tuhfatul Maudud, kumbuka kama kuna baadhi ya ulama pia na baadhi ya masahaba amewanasibishia ya kwamba walikuwa wakiona kufaa kuchinja hakika kwa asiyekuwa mbuzi na kondoo. Barakallahu fikum.
Allahu a'lam. Lakini tunachokifahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuchinja isipokuwa al-ghanam. Bas. Naam.
Naomba maelezo kuhusiana na usomaji wa majina ya wanachuoni. Kuna wakati nakusikia barakallahu fika unasema Ibn Qayyim al-Jawziyya, alafu kuna wakati wasomaji wanasoma Ibn al-Qayyim, wanafanya taarifu kwenye al-Qayyim. Sasa nataka nipate maelezo.
Sawa sawa inasomwa kama bila taarifu Ibn al-Qayyim, na kama ikiwa ni kwa taarifu kwa idhafa Ibn Qayyim al-Jawziyya, Ibn Qayyim al-Jawziyya ndio sawa. Bila ya idhafa Ibn al-Qayyim, pia usema Ibn Qayyim, Ibn al-Qayyim na Ibn Qayyim al-Jawziyya.
Jazakallahu khair.
Au tukiuliza na kufafanua kutoa jawabu.
Naam. Uliza.
Uliza na kutoa jawabu na yule aliyeulizwa,
Wewe uliza tu. Pengine utakuwa ukiuliza ndio umsaidie.
kwa sababu kuna baadhi ya maswali yaliulizwa kwamba
Usikiki?
anadai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajulikana sana wakati wa masahaba, kwa hiyo haikulazimika tangaza madai yake anavyoleta. Kwa hiyo baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, wamekuja Tabiina, wakaja tabi'i tabiina, bila shaka hawa hawakumuona. Kwa hiyo katika talazimika waelezewe. Wakati ule pia mtume hakujieleza sasa. Kwa hiyo wangekuwa wajinga wote katika kumjua mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alikuwa ajulikana. Yeye anasema alikuwa ajulikana.
Sasa wanamjuaje tabiina?
Alikuwa ajulikana, si ndio hapo swali wamemjuaje?
Kwa sababu sasa masahaba jalia ni hivyo kwamba masahaba yani yeye anavyoeleza kwamba masahaba wamemuona, hakulazimika kuwaeleza. Lakini pia kuna swali la msingi kwamba kuna vitu vingine vilikuwa vya ndani, ilikuwa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme, au vingine hawamjui kwamba Mtume anajulikana kwa vitu hivyo. Alikuwa anaeleza, jamani, mimi mwenye katika kufunga mimi nalishwa na Mola wangu, kwa sababu wasingejua bila kwamba Mtume anakula, uone nao wangefanya miswali tu watu wengi. Kwa hiyo lazimika yajieleze. Sasa nilikuwa nakusudia kwamba maswali haya unahoji unakusudia kwamba je, hayo tuyazingatie kwamba maulidi pia ndio maulidi yake ilikuwa yako hivyo, ambayo hata sisi tusoma au
Kwa sababu hapa ninachokusudia, kwa sababu akisema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ajulikana sana, atueleze alijulikana sana kwa njia ipi? Kama maswahaba walimjua kwa kumuona katika baadhi ya mambo ya dhahiri, je, yale mambo ya ndani ambayo mpaka aeleze Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, alikuwa akiwaeleza vipi? Haya, maswahaba walikuwa wakimjua kwa yale waliomuona au kwa baadhi walikuwa ambao wamemuona naye. Je, hawa tabiina nao? Je, atba'u tabi'in, yani watu walikuja baada ya Mtume na baada ya masahaba, wao walimjuaje? Kwa swali la msingi, kama walikuwa wakimjua kwa kuelezewa, kwa njia ipi?
Sasa mimi nitaanza naye leo katika baadhi
Ndio haya maulidi
kwa maana kama sababu sasa ya kusoma maulidi wakati wa tabiina ilikuwepo.
ilikuweko, sababu walikuwa hawamjui Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimuona
min ibadatu mahdha, ukiifanya kwa ria upata dhambi na ibada itabatilika, na lazima uifanye.
kama watu waliozaliwa Madina na walioishi Madina walikuwa wakiwasikia baba zao wakisema. Je, wale waliokuja kutoka mbali walimuona wapi?
Sasa tukirudi katika
Walimsikia wapi? Walimsikia nani? Sawa, hatuache atba'u tabi'in waliokuja baadaye, kina Imam Malik na wengineo, walimjuaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bila shaka ni kwamba walielezewa na wakasomeshwa na mashehe zao namna alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wakalipatiliza hilo, wakazikamata zile sunna za kuzikamata, za kushikwa na kufanywa, zile kutekelezwa.
ibada isipokuwa kwa
Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangaa kwa hivyo. Sasa ukisema kwamba haja ilikuwepo ili watu wamjue, na kama haja ilikuwepo na akaelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio hivi mnavyofanya nyinyi, na asiyefanya hivi, watu wasipofanya hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam hatajulikana.
sasa
Sasa nenda kwa mtu anayehudhuria maulidi kila siku, mwambie nielezee wasifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama hakukaa darasani kusoma kwa sababu ya kuhudhuria maulidini tu, wewe wafuate wazee wazee, watu washike mbembe, mtume ikoje? Hawezi kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Tukikubaliana kwamba kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada, kule kutokueleza sitakuwa ameficha pia katika mambo wahi, maana bila shaka kumjua yeye na kumuadhimisha kule ni ibada. Kwa hiyo kama haikufanywa wakati ule ikafanywa sasa, itakuwa pia alificha.
Alafu maneno yake na tanakubi, kwa sababu ukisema ajulikana sana, ajulikana sana kwa lipi, kwa njia ipi, kama sio njia ya kuelezwa? Kwani kila jambo utamjua mtu kwa kumuona? Yani wamuona tu kila mtu, yule bwana mimi bwana namuona tu, simjui bwana, siko mpaka ukae naye akueleze yuko vipi, tabia yake iko vipi, ndio utakuwa mjua mtu. Lakini ukutana naye tu barabarani bwana, au wamuona tu. Kwa hiyo maneno yake yanalazimu kuwa maswahaba walielezewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ndio uhalisia hasa kwa muktadha au almuqtadi lita'dhimihi au almuqtadi lidhikrihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ilikuwa ni qaim fi ahdi sallallahu alaihi wasallam, waqad fa'al, na hilo amelifanya. Lakini alitaka kuingia hapa kujificha kwenye hiki kichaka, lakini hakikuweza kumstiri. Sasa inshallah nitaangalia moja mambo mawili.
Sababu kuna mtiririko wa haya maneno yake ilikuwa inakwenda nayo mpaka tufike mwisho. Lakini pia kuna hoja ya pili katika asaiqa ya maneno ya Ibn Taymiyyah ambayo nimeyapa muda kuyaeleza, na hivi ni vitu viwili viko tofauti. Sasa naona katika hikma, baada ya kuelezea masala ya tark ambayo yametajwa kwenye asaiqa, itakuwa vizuri tuelezee masala ya kauli ya Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, pamoja na kwamba yeye hakuigusia kabisa, hakuileta, lakini watu wake waliileta. Kuna mtu mmoja alikuwa akizungumza akaelezea, akafafanua, akafafanua al-hadd tam, mara akaelezea kisa cha mujrim, mara basi aeleweki, hata sijui alikuwa anataka nini. Kazunguka huku kazunguka kule, ina maana masahaba kumfurahia mtume walikuwa kikao wamenuna tu, si wanaelewa vitu gani, si wanaelewa vipi, sijui watu, na akawatia kwenye ujinga watu. Sasa iko haja ya kulizungumza hili jambo kwa mtiririko, alafu tutakuja kwenye kadhia yake insha Allah, tutamalizana naye. Wabillahi tawfiq. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.